Wataita Taveta wanasema kwamba jameni, hatujazaliwa kwenye ukoo wa pesa. Bwana Rais, tusaidie.
Kwa majina ni Mama Mboga ama Judith Obosha Kadogo. Yeti katika sekta yetu ya mboga hasa sokoni. Swala la kwanza tungeomba tuwe na Mama Mboga funds katika soko zetu ama katika county government ambayo itakayoingia. Tuko na proof kuwa tunaweza pewa pesa hiyo na tuizalishe na tuboreshe. Pili, tungeomba soko zetu hasa za Taita Taveta County. Mheshimiwa, tuko na example ya soko ambayo ulifungua pale Voi wewe mwenyewe. Tangu soko hilo umefungua haijaifanyiwa any renovation, any kuboreshwa, imejaa magunia all through, na soko zingine zote katika kaunti hii ya Taita Taveta. Tunaomba soko hizo utakapoingia na Governor Mheshimiwa John Mruttu muziboreshe, ndio mazingira yawe mazuri. Tumefanya kazi muda mrefu katika masoko na awamu ya Bwana Mruttu wakati alikuwa, tumekuwa tukifanya benchmarking, tumetembea mpaka Karatina, tumeona soko vile ni nzuri na mipangilio ya soko pia tumefundishwa, lakini tangu hii serikali ingie hakuna benchmarking, ndio maana bado unaona hali yetu inakaa vile ilivyo.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Asante.
Shukran.
Vile vile Bwana Governor na His Excellency the President, the fifth President, sisi wafanyabiashara wa soko tulikuwa tunapata faida kubwa wakati tulikuwa tunatumia ile reli ya Taveta mpaka Voi. Mimi nakumbuka nilizalia Taveta na nikabebwa na train mpaka Voi na mtoto wangu mchanga mpaka Voi. Kwa hivyo ile reli tunaomba kama itawezekana, ile siku 100 umesema iwe sala la kwanza kuturegeshea ile reli tufanye biashara na vile vile tukaweze kuboresha Taita Taveta County. Madamu mimi ni mwanasiasa, nimeambiwa nisiongee siasa. Ni ile tu singependa kuondoka katika hili jukwaa, Mheshimiwa our fifth president, bila kukupongeza na kupongeza Mama Haika. Wakati ulifungua ile soko ulitupatia 200,000 kama Voi Modern Market. 200,000 zile ulizotupatia, I can confirm with a statement, imefika 1.4 million. Tumefanya table banking na Mama Haika aliprove na akatuongezea 150,000 last week. Asante sana kwa serikali yako na tuko na imani nayo, maana mimi naamini bottom up.
Asante sana Mama Kadogo. Ningependa kukueleza hivi Mama Judith, eh?
Yes.
Hiyo Mama Mboga Fund sasa vile umesikia, umeuliza tuongeze ama tuanzishe Mama Mboga Fund.
Yes.
Hapo kabisa ndio umesikia hiyo pesa tumesema tutaweka shilingi bilioni 50 ambayo itafikia nyinyi kwa market. Hiyo market yenu itakuwa na kati ya shilingi milioni 5 ama milioni 10 ya kina mama pale sokoni kukopa, yenye haina riba yoyote, haina interest yoyote, ili kuinua na kupanua biashara yenu.
Asante.
Nanielewa?
Nimekuelewa.
Na itakuwa katika kila soko.
Asante.
Number two, mumesema market to improve. Mimi najua ya kwamba hapa Taita Taveta bado tuko na markets chache sana. Nitamuuliza gavana wetu Bwana Mruttu, kila shopping center mahali kuna maduka, sisi kama serikali ya national tutaungana na serikali ya county kujenga soko. Wale watu wote wanauzia barabarani, wametandika mali yao barabarani na wanalipishwa sijui shilingi 40 kila siku, sijui shilingi 50 kila siku.
Asante.
Haiwezekani ya kwamba mtu analipishwa shilingi 50 na mali yake ametandika barabarani, ako kwa jua, ako kwa mvua, hakuna taa, hakuna choo, hakuna maji, lakini analipa ushuru. Ni kama tu ule Ramadhan alisema ya kwamba walikataa kwa sababu hawakuona faida ya kulipa na hawaoni ya kwamba wanashughulikiwa kivipi. So my good brother, tumekubaliana ya kwamba hii serikali yetu ya Kenya Kwanza tutahakikisha every shopping center iko na modern market, mahali wafanya biashara watafanyia biashara yao, number one, na number two, kutakuwa na pesa ya kuinua biashara hizo katika ile mpango ya bottom up. Tunaelewana? Alafu ya reli Nimekubaliana na nyinyi ya kwamba tunatengeneza reli. Tumetengeneza reli ya kutoka Naivasha kwenda mpaka Malaba, rehabilitation ya ile reli ya zamani. Tumerehabilitate reli ya kwenda mpaka Nanyuki. Mimi nataka nikuambia kwamba nitaweka kipaumbele renovation na rehabilitation ya reli ya kutoka Voi kwenda mpaka Taveta, na pia tuwe na wagons ambayo itasaidia kubeba mali yenu na kubeba wananchi. Sawa sawa. Thank you very much, Mama Judith.
Ya mwisho, madamu tuko na imani na serikali tunaenda kuiunda kuanzia county level, tunaomba hiyo serikali ambayo unaenda kuunda uhusishe mama mboga ndani wakati sheria zinatungwa, mama mboga pia yake sheria yake ndani, kuanzia county level mpaka national. Asante sana.
Mama Judith, tayari tumetangaza kama chama cha UDA ya kwamba mnaweza wale ambao wanataka kuwa ma MCAs, mkitupatia mmoja wenu mama mboga, tunaweza kumweka katika bunge la Taita Taveta hapa, kuwe na mama mboga representative huko. Ndio wakati sheria inatungwa, nyinyi pia mnaelewa nini inaendelea pale. Sawa?
Naomba tukikoma kidogo legeza sheria zingine ni ngumu, especially za compliance certificate. Mama mboga hana ama hawezi afford kwa urahisi.
Wewe Mama Haika utawasaidia mpaka wakuwe compliant.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.